Faida nyingi sana, na faida ya kwanza kubwa tumesema, tuliongea mwanzo kwa become better person, lakini pia jambo la pili unakuwa unachunga muda. Jambo la muda ni kitu ambacho watu wengi tunakipoteza, lakini kama una malengo, unajua kitu gani nikifanye, kitu gani sikifanye, unakuwa unafika mbali mbali zaidi. Jambo jingine, safari moja huleta nyingine, kwa sababu mwenye malengo akitimiza jambo la kwanza huwa haishii pale, anakwenda kwenye jambo jingine la pili na la tatu. Mtu mwenye malengo makubwa huwa hawezi kukaa cycle ya watu wadogo, anakuwa mtu mwenye championship ndani yake na anapambana zaidi zaidi kila siku. Kwa anakuwa become better person, lakini pia mwisho wa siku na hadhi yake inapanda. Kwa faida nyingine, hadhi inapanda. Kama alikuwa anaonekana mtu mdogo, basi akitimiza malengo makubwa anaonekana mtu mkubwa pia. Kwa hiyo hadhi yake inakuwa inapanda. Nadhani upande wa faida tulikuwa tumemaliza kwa hivyo. Yes.
Sawa, hiyo ni faida na umezungumza vizuri, lakini kuna tafiti zozote ambazo zitaonyesha kwamba mtu akiwa na malengo lazima atafanikiwa, ama mimi Lupokela nikiwa na malengo lazima nitafanikiwa, ama tunasema tu kwamba malengo huleta faida alafu hakuna kile ambacho kinaonekana kwa watu wenye malengo?
Yes, kuna tafiti ilifanywa Harvard University nadhani ni mwaka 1979, na walichukua wanafunzi waliomaliza pale masters ya BA, MBA.